Kupigia watu makelele. Eh? Basi
Jenzi na makofi kwake rais, tayari amemaliza na naibu rais, asanteni sana.
Mimi nimefika, mnasema tusonge wapi? Songa mbele kidogo basi, kidogo.
Karibu sana Githunguri, umenena yote, tumefurahia. Karibu tena.
Asante. Wote wa Kenya ni ndugu moja, na mimi kama kiongozi wa taifa ni kuwaunganisha Wakenya wote, kwa sababu jamii zote, watu kutoka pande zote, nimesema tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Tukitengana tunakuwa wadhaifu, na ndio mimi nasema ile tunafanya kitaifa kuunganisha Kenya. Mimi nataka viongozi wa Kiambu waunganishe Kiambu iwe moja ya sauti moja, sauti ya kazi. Mambo ya siasa itakuja baadaye.
Ndio rais akirudi hapa akute hiyo miradi imekamilika, atufungulie mabarabara, masoko, tusonge mbele na maendeleo.
Ikifika 2027 mtu atapitishwa na kazi yake. Kana twaigire atia? Niguo twaigire. Na tumesema wakati ya kudanganywa imekwisha. Viongozi wakichaguliwa wanapotelea Nairobi, wakipotea Nairobi wanakuja wakati wa uchaguzi. Niguo twaigire. Tulisema sasa kazi hapa, mtu akuje na report form tuone ile kazi anafanya.
Hapa Githunguri tuko na soko Kiambu yote. Rais ametaja 25 markets, lakini rais, hata umesahau kuna ingine 5 ya modern markets, zile kubwa, yote ni 30. Kazi hiyo yote niko na pesa, mungetaka.
Bara ya kuma Ruiru guthii kundu gũgwĩtwo Uplands yambĩrĩirio nĩ His Excellency the President and Deputy President ulianzisha.
Mũndũ ũyũ nĩwe wĩna kahiũ na nĩwe wĩ ndĩri na nĩwe wĩ mbucĩrĩ. Tũmũikare haraihu. Githĩ tiongerere mbia cia vijana mahũre biacara, ongerere cia atumia mahũre biacara, tũthondekerwo bara ciothe. Ĩ kana tiguo?